Television, the City Station.
Naam, mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi maalum ambacho kinatukutanisha na watu mbalimbali tukizungumzia masuala mbalimbali ambayo huenda yamekuwa yakiwa na utata kwa namna moja ama nyingine. Huu ni wasaa wako wewe kuyajua yale yote ambayo huyafahamu. Jina langu ni Tom Machupa na leo katika kipindi maalum hichi niko na katibu mkuu wa klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, Abdulatif Famau. Nimekuja hapa, kuna masuala mengi mengi ambayo yanaenea huko mitaani. Nimekuja hapa lengo na madhumuni tuweze kujua, je, yana ukweli, na kama yana ukweli, ukweli huo ukoje, yeye aweze kutufafanulia. Mr. Abdul, habari za wakati huu?
Na tunashukuru Mungu bwana.
Labda kwa kuanza tu, Coastal Union wakati inaanza msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara haikuanza na jezi zake ambazo zile ambazo zilikuwa zimetarajiwa kutokana na kuchelewa kwa jezi hizi, lakini baada ya mechi mbili tatu jezi zikawa zimefika.
Naam.
Mashabiki wamezipokea vizuri sana. Hali ya mauzo zikoje?
Hali ya mauzo ni nzuri sana kwa sababu quality ya jezi ni nzuri na siku zote Coastal Union wakitoa jezi inakuwa ni nzuri sana. Tumeleta pisi 1000, sio trial hapana, kwa ajili ya uzinduzi, na hivi nakwambia zote zimekwisha, na baada ya kama wiki moja mpaka wiki mbili tutapokea jezi nyingine mpya kwa ajili ya kuwauzia sasa mashabiki wetu.
Sasa mmepokea oda kiasi gani? Maana kuna mashabiki bado wanazihitaji jezi hizi na hawajazipata.
Oda ni nyingi sana hapa. Hata nimwambia sekretari wangu kwamba sasa ikitokea mtu anataka jezi, ili tusipoteze yule mteja, andika jina lake, namba yake ya simu, na wengine kwa kuwa na imani kabisa wanaacha mpaka pesa zao kwa ajili ya kupokea hizo jezi. Kwa hiyo oda ni nyingi sana, zaidi ya watu 100 washaacha majina yao hapa, lakini kuna watu ambao wako mikoani huko wilayani wanataka jezi na watapata wote, kwa sababu zilizokuja sasa ni karibu pisi 3000 sasa, sio 1000 tena. Ndio.
Unatumaini hawa ambao umeingia nao ubia wa kutengeneza jezi hizi ana uwezo wa kutengeneza jezi kwa wingi ili kuwatosheleza mashabiki na wanachama wa Coastal?
Kabisa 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 kabisa. Kabla hatujampa hii kazi tuliangalia kwanza anatengeneza nini, tumeona anatengeneza jezi timu kadhaa. Mfano wapo mmoja wapo ni timu ya Lipuli, anaitengenezea yeye kabla ya sisi hapa. Kwa hiyo ndio maana tumempa kazi. Anaweza kufanya kazi nzuri na ametuletea pisi 1000 mwanzo na analeta nyingine 3000 na zitakuja nyingine kutokana na mahitaji yetu, kwa sababu sisi ndio wamiliki, yeye ni mtengenezaji.
Katibu, unaweza kutuambia tu kiasi labda cha pesa ambazo kimekusanywa mpaka hivi sasa kutokana na mauzo ya jezi?
Ndio ni takriban milioni 6 mpaka 7 huko.
Unadhani hii pesa ambayo imekusanywa ni kiasi sahihi kwa klabu kama Coastal Union?
Kwa uzinduzi ndio ni kiasi sahihi, na kuna mikataba, yeye anapata kiasi gani na sisi tunapata kiasi gani. Sijajua viongozi wangu kama wangeniruhusu kusema ni wao wanapata nini na sisi tunapata nini, labda next time katika interview nyingine nitaomba idhini kutoka kwa viongozi wangu waniruhusu kuzungumzia mkataba kwa undani zaidi, lakini yeye kuna kiasi anapata na sisi tunapata nyingi zaidi kuliko yeye.
Mauzo ya jezi unatumaini kwamba yataisaidia klabu?
Kabisa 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 kabisa, kwa sababu kama tuna uwezo katika mwezi mmoja kuuza na kupata milioni 3 4, inaweza kulipa mishahara midogo midogo, inaweza kulipa mambo kadhaa kwa ajili ya klabu.
Klabu ya Coastal Union, katibu, imefanya usajili kipindi ambacho kilikuwa ni cha usajili na kumsajili Ali Salehe Kiba, lakini mpaka hivi sasa hajaonekana kwenye mchezo wowote wa ligi kuu. Amecheza mechi moja tu ya kirafiki ambayo ilikuwa ni ya kutambulisha jezi dhidi ya AFC. Kwa nini mpaka sasa hivi hajacheza mchezo wowote? Je, mlimsajili kwa ajili tu labda ya kutangaza jina la Coastal Union iwe kama ni matangazo na kuvutia mashabiki, au mlimsajili ili aje asaidie timu?
Alikiba ni mchezaji miongoni mwa wachezaji 30 ambao tumewasajili. Uwanjani kunacheza wachezaji 11 na sub wanakuwa watatu.
Naam.
Sio Alikiba peke yake ambaye hajacheza mpaka sasa hivi. Kuna wachezaji wengine wengi karibu 20, 10 na ngapi hawajacheza. Kwa hiyo swali lako labda nitalijibu kwamba tumemsajili kwa ajili ya matangazo au kwa ajili ya kusaidia timu kiuwezo wa uwanjani. Lakini swala kwamba kwa nini hajacheza mpaka sasa hivi, hiyo ni mwalimu anapanga zaidi kuona performance yake, I mean uwezo wake. Kwa nini yeye acheze, kwa nini asicheze? Ni kadhalika, ni kama vile wengine ambao wamesajiliwa lakini mpaka sasa hivi bado hawajacheza. Katika michezo yote tunaona goalkeeper anacheza mpaka sasa hivi ni mmoja, Kasilas, Hussein Sharif, lakini wenzake hawajacheza bado. Kwa hiyo ni same case na Alikiba, inategemea mwalimu mwenyewe fikra zake ziko vipi na anavyoona. Lakini upande wa jezi tumemsajili kwa ajili ya kuisaidia timu kupata ushindi au kwa ajili ya matangazo ya biashara ili sisi tunufaike zaidi au yeye anufaike.
It's two ways traffic, ni mambo mawili yote kwa moja. Hatuwezi kukataa kwamba tumsajili kwa ajili ya matangazo yetu na yeye pia anufaike. Ni kweli tumsajili kwanza kwa uwezo wake wa mpira. Hatukumsajili kwa sababu ni msanii tu. Tungefanya hivyo tungekuwa tunachekesha dunia nzima kwamba tumsajili mtu hata hajui kupiga dana alafu tupoteze nafasi, kwa sababu kusajili mchezaji mmoja ni nafasi kubwa tayari umeitoa. Kwa hiyo tumsajili kwanza, anajua kucheza mpira, ni mchezaji hodari tu, na hata kama wewe Bwana Tom Machupa ulikuwepo uwanjani siku ya mechi ya AFC Arusha na sisi ya utambulisho wa jezi zetu na ya kirafiki ile, uliona performance yake, aliweza kushoot, anaweza kupiga pasi, anaweza kudribble, kwa hiyo mchezaji mzuri. Lakini la pili ni kweli tumeingia naye mkataba huyu bwana anatusaidia kutufanyia matangazo ili timu yetu iweze kufahamika ndani na nje ya nchi, na kweli jambo hili limefanyika. Na yeye vile vile aweze kufahamika kupitia Coastal Union na kipaji chake cha mpira. Kwa hiyo tunapata let's say pesa kutokana na yeye kuwepo hapa. Kwa hiyo tumsajili kwa yote mawili, uwezo wake wa uwanjani, vile vile kwa ajili ya biashara.
Ali Saleh Kiba ni hitaji la Mwalimu Juma Mgunda?
Bila shaka ni hitaji lake kwa sababu amemsajili.
Kama mwalimu alimuona na ikawa ni hitaji lake, kwa nini hamtumii?
Kumtumia ndo kama ninavyosema kwamba ni kama wachezaji wengine ambao mwalimu amewaona, amewataka kuwasajili lakini hajawatumia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo that's the same case.
Mpaka sasa Mwalimu Juma Mgunda ameleta mapendekezo yoyote katika uongozi?
Ametuambia tusubiri, hawa waliokuwepo probably they can do better than this.
Huoni kama muda subiri subiri, chelewa chelewa utakuta mwana si wako?
Ndiyo, lakini anajua zaidi yeye, yeye ndio mwalimu, sisi ni viongozi lakini hatustahili kuingilia mapendekezo yake.
Mmejaribu kumshauri chochote?
Ndiyo, anashauriwa na tumeunda kamati ya ufundi maalum kwa ajili hiyo.
Kuna kipindi katibu, habari zilivuma kuhusiana na Mwalimu Juma Mgunda kwamba uongozi unataka umfute kibarua chake na kumleta mwalimu mwingine. Je, uongozi uliwahi kufikiria hicho?
Hapana, hapana, si habari za kweli kwa sababu deep from my heart, kama ingekuwa ni kweli mimi ningekwambia. Mimi ndio mwajiri wa Juma Mgunda, katibu mkuu ndio mwajiri wa wachezaji, ndio mwajiri wa makocha na wafanyakazi wote wa klabu. Hizo habari sisi pia tumeziona kwa sababu tunatumia mitandao na sisi tumeziona kwenye mitandao kwamba Juma Mgunda out, na anayekuja ni yule kocha wa Simba, msaidizi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni habari ambazo tunasema ni fake news and they're just wrong rumors, si habari za kweli. Lakini zilivuma, nakubali kwamba zilivuma, lakini hakuna kiongozi hata mmoja ambaye amefikiria jambo hilo, wala sisi hakuna ambaye amefikiria jambo hilo.
Unafikiri kiwango cha Juma Mgunda ambacho ametoka nacho daraja la kwanza kinaweza kusaidia Coastal Union kuwa nafasi nzuri?
Mimi siku zote naamini kwamba kupandisha timu ni ngumu kuliko ligi daraja, I mean Premier League. Kwa hiyo kama ameweza kutusaidia kuipandisha timu yetu Coastal Union kwenda ligi kuu, hatuna budi kumwamini. Na kama tulivyotangulia kusema awali mimi na wewe kwamba Coastal Union bado haina kiwango kibaya mpaka sasa hivi kulinganisha na timu ambazo ziko chini. Kwa hiyo ni kiasi cha kuvuta subra na kuangalia mwalimu anafanya nini na wachezaji tuliowasajili wanafanya nini. Kwa hiyo kiwango chake mimi binafsi nakiamini na viongozi wangu pia wanakiamini. Ndio maana mpaka sasa hivi hakuna hata warning letter ambayo tumempatia yeye kwamba bwana, kutokana na kiwango hiki na hiki angalia labda tutafanya mabadiliko ya nafasi yako. Hapana, mpaka sasa hivi hatuna mazungumzo hayo kabisa.
Abdul Latif Famau, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wanachama wa Coastal Union ambao walikuwa wakipendekeza katiba ya klabu iweze kupitiwa mara kwa mara na wanachama na viongozi wafuate katiba hiyo.
Ya Coastal Union.
Lakini hivi sasa umepata ukatibu, watu wanasema ni kimya kwa sababu umepata ukatibu. Hii ikoje?
Si kimya, labda wao ndio wafuatilie vyombo vya habari, lakini mimi tokea nimeingia kwa katibu mkuu nimekuwa nikisisitiza kuhusu wanachama kusoma katiba, kuhusu wanachama kuhuisha wanachama wao.
Lakini nguvu si kubwa kama ambavyo ulikuwa hauko ukatibu.
Ndio, kwa sababu wakati sio katibu nilikuwa na maneno ambayo naweza nikasema I was very free. Lakini sasa hivi lazima nichunge maneno gani nizungumze na maneno gani ambayo haukuzima exactly jitihada zangu ambazo nilikuwa nikizungumza, mfano watu walipia kadi zao za wanachama, naendelea nazo sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana ukatibu umezima kabisa zile jitihada zote.
Ingekuwa kimya sasa kwamba hakuna kulipia kadi za wanachama au wapenzi wasifanye 1 2 3 hiyo, lakini sasa najaribu kufanya katika hali ya utendaji wa kiofisi. Siwezi kufanya kama nilivyokuwa nikifanya mwanzo. Mwanzo nilikuwa nikifanya kwamba anayezungumza ni Abdul Latif Famau. Sasa hivi nikizungumza, which means it's Coastal sasa imezungumza. Kwa hiyo lazima niwe makini kitu gani ambacho cha kuzungumza.
Ulikuwa ukitoa mawazo kwamba viongozi watoe angalau mchanganuo wa pesa ambazo zinaingia na kutumika. Kwa sasa utangia ulivyoingia, hilo umelisimamiaje?
Nalisimamia vizuri na kutoa pesa au mchanganuo wa pesa sio kwa kila mtu.
Ni mwanachama. Kwa mwanachama ambaye ana haja ya kujua mchanganuo wa pesa na kila kitu, anaweza akaja club akapatiwa fomu akajaza akapata ile kujua kwamba kumeingia kiasi gani, atapata shilingi ya Coast imepata shilingi ngapi, timu I mean TFF imepata ngapi, anaweza akapata, lakini sio kila mtu anaweza akapata kitu kama hicho.
Natumaini kwa hivi sasa kuna watu ambao kipindi cha nyuma ulikuwa uko nao katika jitihada hizo. Je, kwa hivi sasa hawakuoni msaliti?
Hapana, hawanioni msaliti kwa sababu nazidi kupokea mawazo yao na nayafanyia kazi.
Makundi, awali kulikuwa kuna makundi kidogo. Coastal Union ikawa inayumba yumba, kwa hivi sasa
Makundi hakuna. Kweli mwanzo kulikuwa na makundi, lakini watu wamefikia times wameona kwamba makundi ilikuwa ni chanzo cha migogoro yetu na chanzo cha timu yetu kuporomoka, lakini sasa tumeona kwamba tuweke pembeni tofauti zetu na tumeungana kwa pamoja na kuifanya klabu yetu sasa ikae vizuri katika hali zote.
Wanachama kuhakiki wanachama wao ni tangazo la kwanza kabisa ulivyoingia katika dhamana hii ya ukatibu mkuu. Hali ikoje na mapokezi ya wanachama yakoje?
Wamekuja wengi sana, wapo nje kutoka katika klabu yetu. Kuna bango tumeliweka la wanachama wote wa Coastal Union ambao takriban wako 500 na kitu. Mpaka hivi ninavyokuambia wamekuja, ni karibu wiki tu, wamekuja zaidi ya watu 60 70 wamekuja kuhakiki wanachama wao, wamelipia ada zao za wanachama, na wamekuja watu karibu 20 30 ambao wametaka kuomba wanachama mpya wa Coastal Union na wameshalipia tayari.
Vigezo gani wanapaswa kufanya? Maana inaweza kawa kesi ya mahindi unamletea ngedere. Una uhakika hawa wanaokuja kuomba wote wanakidhi vigezo vya kuwa wanachama wa Coastal Union?
Kukidhi vigezo ni hapo sasa tutakapoangalia kwamba tunawapa au hatuwapi.
Naam.
Lakini mtu yeyote yuko very free kuja kuomba wanachama, kama vile mtu ambaye yuko very free kwenda kuomba visa ya nchi fulani.
Lakini unahitaji ada wewe, utakataa wanachama?
Hatuwezi kukataa wanachama, lakini kuwakubali nao lazima tuangalie kwamba huyu labda, mfano mtu ameonekana kwamba huyu ni mshabiki wa wazi kabisa na ana kadi ya African Sports na tuna ushahidi kwamba ana kadi ya African Sports, hata kama tunataka pesa, lakini hatuwezi kumkubali kwa sababu tayari ana hold kadi ya
Naam, naam. Lakini ukihama, mbona watu wanahama kutoka Chadema kwenda CCM? Haiwezekani?
hiyo ni politics sasa.
Haiwezekani sasa kuhama Sports kwenda Coast.
Sasa inabidi ajivue kule, atangaze wazi na tuwasiliane na African Sports kama bwana huyu kuanzia leo si mwanachama wenu, tunaweza tukumkaribisha huko, inawezekana.
Kuna kiongozi anaitwa Kesi, alikuwepo ni kiongozi wa Sports, lakini kipindi kile Coast kidogo imeyumbayumba kiuchumi, alikuja akasaidia, na hapa palikuwa na press iweje?
Na sisi pia tulifanya hivyo. Na sisi pia tulifanya hivyo. Viongozi wetu wa Coastal Union waliwahi kuisaidia African Sports kupanda ligi kuu.
Kwa nini isiwezekane mwanachama kule kuja Coast?
Ndio nasema inawezekana, lakini mpaka ajivue wanachama wake aweze kuingia wanachama mwingine.
Mimi nikupongeze katibu, nikupongeze sana na nikutakie mafanikio mema katika haya ambayo yanafanyika.
Asante sana.
Lengo ni kuinua Coastal Union na kuirudisha Tanga katika ulimwengu wa soka. Tanga ni moja kati ya mkoa ambao kisoka unasifika na mikoa mingi imekuwa ikiogopa ogopa Tanga, lakini hivi karibuni tulipoteza ule uoga wa timu nyingine, walikuwa wakaona sasa Tanga ni kama shamba la bibi, ukija unachuma tu point unaondoka nazo.
Unachuma tu.
Nikupongeze na nikutakia mafanikio mema katika kazi yako hii mpya kabisa.
Amin. Nashukuru Mungu, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo ni Abdul Latif Famau, katibu mkuu wa klabu ya Coastal Union, wagosi wa kaya ama wagosi wa ndima. Nimezungumza naye masuala mengi kweli kweli. Mimi natumaini umepata angalau kwa uchache yale ambayo yalikuwa ni maswali na yanakuumiza kichwa. Jina langu naitwa Tom Machupa, asante kwa kuwa nami. Unaweza kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Tom Machupa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini YouTube channel yetu Tanga City Television. Kwaheri kwa sasa.
Itazame Tanga Television, itazame, ni nuru yako, itazame, itazame.